Independence does not mean money will rain on our heads and shoulders like manna from heaven, I've said.
Sinanene kuti kulandira ufulu ndekuti ndalama zizibwera nkumagwa ngati mvula iyayi.
It means hard work.
Koma kuti ntchito.
Hard work in the field.
Kugwira ntchito kumunda.
With axes.
Nkhwangwa.
With horse.
Makasu.
Hujambo msikilizaji, ni matumaini yangu umzima wa afya. Karibu nikupe simulizi inamhusu shujaa kutokea Afrika ambaye hakuweza kutetereshwa na wazungu waliokuja mbele yake. Yeye alikaza. Kwa Kiswahili cha vijana wa sasa wanasema alikaza fuvu. Jina lake ni Kamuzu Banda. Alizaliwa huko kijiji cha Kasanga nchini Malawi, ambayo zamani ilikuwa ikijulikana kwa jina la Nyasaland. Banda alilelewa na wazazi wake wote wawili, ambapo baba yake alijulikana kwa jina la Mponongo Banda, huku mama yake akijulikana kwa jina la Akupinga Mnyama Phiri. Banda yeye hakufanikiwa kutambua mwaka wala mwezi aliozaliwa kwa sababu kipindi anazaliwa hakukuwa na utaratibu wa kuandikisha watu. Lakini baadaye Kamuzu Banda ilibidi akubaliane na matokeo ya utafiti wa rafiki yake kutokea nchini Marekani aliyekadiria kwamba alizaliwa mnamo Machi au Aprili 1898. Kabla ya mama yake kumzaa Banda, alikaa kipindi kirefu bila kupata ujauzito, hivyo ikambidi kutumia mitishamba ili imsaidie kushika mimba, na baadaye akapata ujauzito wa Hastings Kamuzu Banda. Jina la Kamuzu linamaanisha mzizi mdogo kwa sababu alizaliwa baada ya mama yake kutumia mitishamba. Banda lilikuwa jina la baba yake na jina la Hastings alijiongeza baada ya kubatizwa kwa heshima na mishonari mmoja kutokea huko Scotland aliyependezwa naye. Mnamo mwaka 1915 hadi 1916 Banda aliondoka kwao akisafiri kwenda Zimbabwe, na ilipotimu mwaka 1917 alienda hadi Johannesburg huko nchini Afrika ya Kusini katika kanisa la African Methodist Episcopal Church, na hapo askofu wa kanisa lile akaona kipaji chake na kumkubali kwa masomo. Na ilipotimu mwaka 1925 Banda aliondoka na kwenda Marekani. Huko alisoma kwa takribani miaka 3 katika chuo cha Wilberforce Institute kilichokuwa chuo cha kanisa la AME, akiendelea kwa miaka 2 Bloomington, Indiana kwa maandalizi ya masomo ya tiba. Kutoka huko alihamia chuo kikuu cha Chicago alipokuwa msaidizi wa profesa wa lugha aliyetunga kamusi ya lugha ya Chichewa. Banda alisoma historia akamaliza bachelor, na kwa msaada wa wafadhili aliweza kuendelea na masomo ya elimu ya tiba kwenye chuo kikuu cha Meharry Medical College huko Tennessee ambapo alifanikiwa kumaliza mwaka 1937. Ili kurudi kwao kama tabibu, alihitaji mtihani kufuatiana na mfumo wa Uingereza. Hivyo alihamia chuo kikuu cha Edinburgh alipotunukiwa vyeti vyake vya tiba na upasuaji mwaka 1941. Alianza kufanya kazi ya utabibu huko Uingereza katika mwaka 1941 hadi 1951, na ilipofika mwaka 1946 Banda aliombwa kuhudhuria mkutano wa Pan Africa Congress huko mjini Manchester ikiwa ni tarehe 15 mpaka 19 Oktoba ya mwaka 1945 akiwa kama mwakilishi wa Nyasaland. Na baada ya mkutano huo ndipo safari yake ya siasa ilipoanza. Banda alijulikana kama Mwafrika mwenye elimu ya juu zaidi kutoka katika nchi yake. Baada ya miaka kadhaa huko Ghana, aliombwa na wanasiasa wa Afrika arudi Nyasaland. Akafika mwaka 1958 kwenye mkutano wa chama cha Nyasaland African Congress, yani NAC, alichaguliwa mara moja kuwa kiongozi. Aliikuta nchi yake Nyasaland ikiwa sehemu ya shirikisho la Afrika ya Kati ambalo walowezi wa Zimbabwe walikuwa na athari kubwa na kuendeleza ubaguzi wa rangi. Banda alipinga kuwepo kwa shirikisho hilo na alizunguka nchini akiwahutubia watu na kudai uhuru wa Nyasa. Kutokana na muda mrefu wa kukaa mbali na nyumbani, alihitaji watafsiri maana alishindwa mwanzoni kutumia lugha ya mama yake. Wananchi wengi walimfuata na hadi mwaka 1959 Harakati ya uhuru iliongezeka. Wananchi wengi walimfuata na hadi mwaka 1959 harakati ya uhuru iliongezeka kasi kwamba serikali ilitangaza hali ya dharura. Banda alikamatwa na kuwekwa jela kwa zaidi ya miezi 11. Nacho chama cha NAC kilipigwa marufuku, lakini wanachama nje ya gereza waliunda jina upya la Malawi Congress Party, yani MCP, na kumtangaza Banda kuwa mwenyekiti ingawa bado alikuwa jela. Wakati huo wanasiasa kutokea Uingereza walianza kukazia uhuru kwa mikoloni yake. Kwa hiyo Banda aliachiliwa kutoka gerezani kwenye Aprili ya mwaka 1960 akapelekwa London kwa majadiliano kuhusiana na uhuru wa nchi yake. Na baada ya uchaguzi wa Agosti mwaka 1961 ulitolewa kura nyingi kwa chama chake, na Banda alikuwa waziri wa ardhi ya serikali za mitaa, na ilipotimu Februari 1, 1963 alikuwa waziri mkuu wa Nyasaland. Kwa kuwa miaka inasonga na siku hazigandi, kwa sababu ya uwezekano wa masaa kutembea na wiki kupita kila siku, mwaka 1964 aliongoza nchi yake kwenye uhuru kamili. Naye Banda aliamua kubadilisha jina kutoka Nyasaland na kuwa Malawi, ambapo inaitwa hivyo mpaka hivi leo. Lakini kama unavyojua, madaraka ni kama ulevi na hakuna anayetaka kuyaachia. Basi ilikuwa hivyo kwa Banda, maana alianza kupigana na viongozi baadhi kwenye serikali yake wakati wa Agosti na Septemba ya mwaka 1964. Banda alijikuta kwa mara ya kwanza mbele ya upinzani. Banda alijikuta kwa mara ya kwanza mbele ya upinzani wa mawaziri wengi walilalamika juu ya Banda kutoshauriana nao wakati wa kufanya maazimio. Aliachisha kazi mawaziri watatu tarehe 7 na mawaziri wengine walifuata kujiuzulu. Maandamano nchini yalifuata na wafuasi wa Banda walipigana na hao wafuasi wa mawaziri. Mawaziri wengi waliondoka nchini. Wawili walijaribu kuingia pamoja na wanamgambo wenye silaha kutoka Msumbiji, lakini walishindwa. Ilipofika mwaka 1966 Malawi ikawa jamhuri na Hastings Banda akawa rais wa kwanza wa chama cha Malawi Congress Party, yani MCP, kikawa ni chama pekee cha kisiasa. Ilipofika mwaka 1970 Banda alitangazwa kuwa mwenyekiti wa maisha yote wa chama cha MCP. Hatua hii ilifuatwa na Banda kuwa rais wa taifa kwa maisha yake yote. Umoja wa vijana wa chama cha MCP ulihakikisha kukomesha kwa kila upinzani nchini pamoja na vyombo vya habari. Wote walipaswa kumtaja kwa jina la His Excellency the Life President Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda, kwa kuongeza Ngwazi ambalo ni neno la Chichewa lenye maana ya shujaa. Kutamka maneno ya ukosoaji dhidi ya rais ilikuwa ni kosa kisheria. Banda alitangaza mambo mengi kuwa marufuku nchini Malawi, kwa mfano wanawake kuvaa suruali na kuvaa nguo za kuonyesha magoti, huku wanaume hawakuruhusiwa kuwa na nywele ndefu au suruali fupi. Hii ilileta shida kwa wageni, hasa wazungu, maana kulikuwa na maafisa wa polisi viwanja vyote vya ndege, na ilikuwa ukikutwa na nywele ndefu unawekwa pembeni, na swala ni moja tu, unapaswa kunyolewa nywele mpaka saizi iliyopangwa, na kama ukikaidi basi utapandishwa ndege papo hapo na kurudishwa ulipotoka. Naam, wazungu wengi walipigwa vipara kipindi kile cha Mwamba Banda, lakini pia makanisa yalipaswa kutafuta kibali cha serikali. Walokole walipigwa marufuku. Wamalawi wenye asili ya Uhindi walipaswa kuachana na nyumba zao na kuhamia maeneo ya pekee katika mji. Magazeti, vitabu na filamu vilichaguliwa na wakaguzi wa serikali. Banda alifaulu kulinda amani ya nchi ya Malawi wakati wa utawala wake, lakini aliongoza kama dikteta. Mwaka 1983 mawaziri watatu wa serikali yake waliuawa. Banda mwenyewe alianzisha majadiliano kuhusu kukubali mfumo wa vyama vingi nchini. Nao mawaziri watatu waliunga mkono hoja hii, na mara moja rais aliachisha baraza lote la mawaziri kuita mkutano wa bunge Na kuachisha wabunge wote. Mawaziri watatu walifungwa katika chumba bungeni na kupigwa. Naye mbunge mmoja aliingia katika chumba hiki na kuwaona wakiteswa, naye pia akakamatwa pamoja nao. Wote wanne walipatikana wamekufa katika gari ya serikali, na ilipofika wakati wa mazishi, majeneza yalizuiwa kufunguliwa. Walitangazwa kuwa wahanga wa ajali, lakini baadaye ilijulikana kuwa waliuawa kwa kupigwa misumari katika vichwa vyao kabla ya kuwekwa maiti kwenye gari na kuisukuma kwenye korongo. Kwa kuwa hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, mnamo mwaka 1990 nchi za Magharibi zilisaidia au angalau kuvumilia serikali ya Banda kwa sababu alikuwa mpinzani wa ukomunisti. Pia kati ya nchi chache za Afrika zilizoendelea kuwa na uhusiano na Afrika Kusini, lakini kuporomoka kwa ukomunisti kulisababisha mabadiliko. Wafadhili wa miradi ya maendeleo walidai mabadiliko ya kuheshimu haki za binadamu na serikali ya Uingereza ilisimamisha usaidizi wote kwa Malawi. Mwaka 1992 maaskofu wa Katoliki wa Malawi walitunga waraka wa Kikristo walipotamka ukosoaji wa Banda na serikali. Wanafunzi wa vyuo walichukua upande wa maaskofu na kuandamana, vyuo navyo vikafungwa. Hadi kufika Oktoba 1992, Banda alipaswa kukubali kura ya wananchi kuhusu suala la kukubali vyama vingi. Kura hii ilileta asilimia 64 kwa ajili ya demokrasia ya vyama vingi. Mwaka huo huo, halmashauri mpya ilitangaza katiba mpya ya kuondoa uraisi wa maisha. Jeshi la Malawi lilivamia vituo vya umoja wa vijana wa MCP na kukamata silaha zote walizowahi kupewa kama mkono wa utawala wa chama. Katika uchaguzi wa mwaka 1994, Banda aligombea tena urais, lakini alishindwa na Bakili Muluzi, lakini chama kipya cha Muluzi kilipata wabunge wengi. Ilipotimu mwaka 1995, Banda alikamatwa na kupelekwa mahakamani kwa mashtaka ya kuhusika katika mauaji ya mawaziri mwaka 1983. Aliachiliwa kutokana na upungufu wa ushahidi. Naye Banda aliendelea kuangalia Malawi kama watoto wa siasa, akatabiri ya kwamba wanahitaji mkono wa chuma. Ni matumaini yangu kwamba wote tunakubaliana na ule msemo unaosema kwamba maradhi hayana hodi, hayachagui saa wala dakika wala mwaka wala siku ya kukukuta. Hali ilikuja kuwa mbaya kwa Banda mwaka 1997 ambapo aliugua akapelekwa kwa matibabu Afrika ya Kusini alipofariki tarehe 25 Novemba ya mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 99. Huyo ndiye Banda, kiongozi aliyekuwa na tamu na chungu yake, kiongozi ambaye aliweza kuwanyoosha wazungu kutokana na sheria alizoziweka, lakini kiongozi aliyekuja kuwa chungu kwa taifa lake kutokana na sheria alizokuwa ameziweka pia. Ulikuwa nami msimulizi wako Shadia binti wa Hamdani, huku mhariri wa makala hii akiwa ni Remi Redima. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wetu wa HOTBIZ TV. Till the next time, bye bye.